Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Naam, habari wadau wa soka. This is 255 Tanzania, na hizi ni swala, haya ni masuala ya soka kutoka bara la Ulaya. Na leo tunaweka jitihada zetu kunako jiji la maraha Paris, tukitazama Paris Saint-Germain. Misimu miwili iliyopita, mshambuliaji maarufu kabisa raia wa Brazil alinunuliwa kwa gharama kubwa sana kutoka Barcelona, si mwingine ni Neymar. Lakini Neymar hajaonekana kuwa na mafanikio makubwa akiwa katika klabu hiyo ya Paris Saint-Germain. Neymar ajipata tena mashakani, kulikoni? Kampuni ya uwekezaji nchini Brazil imetoa wito kwa Neymar kukabiliwa na kifungo cha miaka 5 jela kwa makosa ya ulaghai na ufisadi yanayohusiana na uhamisho wake kwenda Barcelona kutoka Santos mwaka 2013. DIS ambayo ilikuwa na asilimia 40 ya haki za Neymar wakati huo inadai kuwa ilihadaiwa kwani ada ya uhamisho haikuthaminiwa. Hivyo Neymar anakuwa katika kibarua kizito sasa na huenda akaenda gerezani. Neymar ambaye kwa sasa bado amekuwa hana mwendelezo mzuri akiwa Paris Saint-Germain, anatazamwa kama mchezaji bora aliyepaswa kuwa na kiwango cha kutisha na kuisaidia Paris Saint-Germain kwenda hatua nyingine ya mpira barani Afrika, barani Ulaya kumradhi. Hii ni Amare Media na hayo ndio tulikuandalia kwa leo. Karibu wakati mwingine. Asante. Assalamu alaikum.